Ya vitu ambavyo vimezungumziwa sana wiki hii, yani siku hizi mbili, ni Diamond Platnumz kwenda kumuona Nasibu Junior bana, mwanaye ambaye yupo nchini Kenya aliozaa na mwanadada TANASHA Donna bana. Baada ya kwenda kumuona mtoto huyo na kuonekana akicheza naye bana, wadau walikuja wakazungumza mambo mengi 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 mengi, lakini hii hapa kupitia page ya Mange Kimambi imekuja kuzungumza kwamba alichukua komenti moja na kusema ya kwamba komenti hiyo ilikomentiwa kwenye video ambayo DIAMOND Platnumz akiwa anacheza na mwanaye nchini Kenya, lakini komenti hiyo ilikuwa inasema ya kwamba kusikia mtu anataka DNA timu HAMISA na wasalimu kwa jina la Jamhuri. Kazi iendelee bana, na sisi tunaitikia kazi iendelee bana, baada ya watu kuzungumza mambo mengi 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 kuwa Diamond anafanana na Nasibu, lakini huyu hapa mtoto wa HAMISA na Diamond bana hawafanani. Ni mpaka kuna kipindi walipima DNA bana na kugundulika kuwa ni mtoto wa Diamond, lakini wadau huwa bado hawaamini kama huyo ni mtoto wa Diamond kweli. Lakini Mange Kimambi ametusogezea hii hapa kwamba ukiwa hujafanana na baba yako unakuwa sio damu yake. Watanzania wengi wanaamini hiyo, ukiwa hujafanana na baba yako sio damu yake. Lakini nataka tu niwaeleweshe hii kitu, maana NG Nasibu Junior akipostiwa huwezi kukosa komenti za kusema Diamond amepigwa kuhusu Dylan, yani ambaye ni mtoto wake, ambaye ni mtoto ambaye alizaa na HAMISA, kisa hawafanani na sio kwa Dylan tu. Watanzania mna haka kazana, Watanzania mna haka kazana, mmejikalilisha au sijui huwa mnalopoka au sijui huwa mnalopoka tu kwamba mtu kama hajafanana na baba yake sio mtu mtoto wake, sio mtu kama hajafanana na baba yake sio mtoto wake. Je, nyie wote mnafanana na baba zenu? Swali hilo Mange Kimambi aliuliza, je, nyie wote mnafanana na baba zenu au ndugu zenu wote wanafanana na baba zao? Au mliozaa na watoto wenu wote wanafanana na baba zao? Mliozaa watoto wote mnafanana nao? Na kama hamfanani nao baba, hamfanani na baba zenu, inamaanisha sio watoto wa baba zenu, inamaanisha sio mtoto wa baba. Kama wewe unajua hujafanana na babako, inamaanisha wewe sio mtoto wa babako. Mimi nina binamu zangu wapo sita, kwao watano wote hawafanani na baba yao. Watano wote ana binamu zake wako sita, watano wote hawafanani na baba yake, baba yao wala mama yao, mjomba wala shangazi, yaani wana sura zao wako kama wao moja tu. Tena Lastiboni ndo kafanana na baba yake yao, lakini haimaanishi yule sio baba yao. Kuna elimu kubwa inahitajika kuhusu mtoto kufanana na mama au baba yake. Kuna elimu kubwa kuhusu mtoto kufanana na baba yake au mama yake bana. Lakini akasema kumbukumbu na nukuu, vitu vilivyopita nyuma. Dylan alishawahi pima DNA na Diamond na akakutwa ni wake. Sijui bado kwa nini wananchi bado mnapenda kumzodoa huyu mtoto kwamba sio damu ya Diamond, kisa tu ana sura ya mama yake. Dylan bana alishawahi kupima na Diamond Platnumz, unaona, na akagundulika kuwa ni wa kwake, yani ni mtoto halali wa Diamond Platnumz. Lakini kwa nini bado tu mnamzodoa, yani bado mnaamini kwamba Dylan bana sio mtoto wa Mondi? Lakini wadau na wenyewe walikuja wakaweka komenti zao, mbona Nillan mnatumia kigezo hicho hicho kusema sio mwanae, acha double stand wewe. Lakini huyu hapa alikuja akasema wabongo ni wa mabogoyo, wabongo ni wabogoyo. Nasibu Junior kweli anafanana na babake, ila Dylan ni kama handsome balaa. Dylan ni handsome balaa. Ningekuwa HAMISA ningedanga nidangako mwanangu asimuone hata huyo babake. Angekuwa yeye ni HAMISA angedanga dangako mwanae asimuone hata huyo baba yake ambaye ni Diamond Platnumz. Amsomee mwenyewe kwenye mitandao asimweke, yaani awe kama wale watoto wa kishua kusoma game, kula, kulala, yaani ukoo wa babake wasiomuone wala wasijue wangapi wanalea watoto wao wenyewe.
Ukoo wa baba bana, mama Dangote, Nasibu mwenyewe, nani huyu hapa, dada yake Diamond, kaka yake, wasimuone ukoo mzima. Naye si tunajua huwezi kumponda Hamisa kwa lolote, wewe naye tunakujua huwezi kumponda Hamisa kwa lolote, lakini angekuwa Zari hapo ungekuwa wa kwanza na kuleta ushahidi, ila kwa Hamisa hata akwepe ushahidi, hata kama ungekwepa ushahidi gani utaupotezea tu. Mangi bana, tunajua wewe huwezi kumponda Hamisa bana, unaona, lakini kama ingekuwa ni Zari the boss lady, yani hata bila ushahidi lazima ungemwantaki, lakini kwa Hamisa hata ungekuwepo ushahidi gani ungeupotezea. Kwa hiyo nisipofanana na mama pia inaitwaje? Kwa hiyo huja aliuliza sipofanana na mama inaitwaje, lakini baba yake mwenyewe kaenda kupima DNA ndo kajielezea. Sisi ni nani tusihoji? Kama babake mwenyewe alienda kupima DNA ndo alijiridhisha, sisi ni nani tusihoji? Lakini huyu hapa alikuja akasema mimi mwenyewe sifanani na baba yangu wala mama wala ndugu zangu, ila nikijikagua utaona kucha na vidole pamoja na miguu ni baba yangu kabisa, ila uso nina sura yangu mwenyewe nyumbani. Huyu kafanana kucha na vidole na babake. Lakini kwenye sura ana yake yeye mwenyewe. Lakini huyu hapa Dylan wangu mie mniletee, Dylan yake huyu mniletee. Lakini huyu hapa kama ambavyo mnamtafuta Krish babake, kama ambavyo mnamtafuta Krish babake mmefanana naye, ndio na sisi tunamtafuta baba wa Dylan ambaye amefanana naye, hajafanana na Diamond kabisa. Unaona, lakini wengi upeo wao wa kufikiria ni mdogo, sio kosa lao, ndo hivyo. Wabongo wengi bana, upeo wao wa kufikiria ni mdogo sana, lakini ndo hivyo. Wanamuonea choyo Dylan kwa vile ni handsome kuliko wengine watoto wa Diamond Platnumz, wanamuonea wivu bana. Huyu mtoto una matatizo, yani una matatizo sana, ambaye unamkatalia baba yake kuwa huyu sio mwanaye. Kama wewe ni mwanao, leta vyeti tuone ni kuna jina la nani. Lakini wanawivu, yule mtoto ni mzuri mno. Wanawivu, yule mtoto ni mzuri mno. DNA inashtaki kwa Nillan tu. DNA inahitajika kwa Nillan tu, sio kwa mwingine. Huu ni ujumbe wako pia, acha kumwandama Irene Uwoya na roho yako mbaya. You are very kama unaona watu wanakosea kwa Dylan, wewe mwenyewe form kubwa shape huna. Mangi bana, kama watu wanaona wanakosea kwa Dylan, we mwenyewe vipi? Chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Kama huja subscribe, subscribe channel yetu ili tuweze kushare mawazo. Asante.